Leo kama diwani wa kata ya Wazo nimetembelewa na wakandarasi kutoka ofisi ya DMDP, ofisi ya TARURA wilaya ya Kinondoni, wakiambatana na mkandarasi mshauri. Moja ya barabara ambayo tumetembelea ambayo inaanza kufanyiwa designing na maandalizi ya awali kwa ajili ya kuitangaza tenda ni barabara ya Umoja ambayo inaanzia Bwawani, inagusa sehemu ya mtaa wa Nyakasangwe, inakuja kumalizia Madale juu kidogo ya kituo chetu cha polisi Madale. Barabara hii pia tumeitembelea. Kwa hiyo ndugu zangu mnaohudumiwa na barabara ya Umoja, na yenyewe imeingizwa kwenye mpango wa DMDP awamu ya pili, inatarajiwa na yenyewe kujengwa kwa kiwango cha lami. Nimetembea na mkandarasi mshauri. Kwa kweli nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuikumbuka barabara hii na kuwakumbuka wananchi wa Mivumoni wanaotumia barabara hii, wananchi wa Nyakasangwe wanaotumia barabara hii na wananchi wa Madale. Imegusa barabara hii zaidi ya mitaa mitatu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutukumbuka. Kero kubwa sana namba moja kwenye kata ya Wazo ni kero ya barabara. Kwa hiyo kwa kweli tunapoona miradi hii inakuja, tunapoona TARURA wanakuja, tunapoona wataalamu wa DMDP na mkandarasi mshauri, inatutia moyo ya kwamba kwa kweli kazi inaanza muda wowote. Nikushukuru na mbunge wangu Mheshimiwa Askofu Gwajima kwa kazi kubwa na nzuri unayofanya. Mimi kama diwani unanipa ushirikiano na wenye viti wangu wa serikali za mitaa. Tunakushukuru kwa namna ambavyo unaendelea kusemea maboresho na ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami ndani ya jimbo la Kawe, lakini pia na kata ya Wazo. Niwaambie na wananchi wote wa kata ya Wazo, serikali iko kazini, Chama cha Mapinduzi kiko kazini, na sisi mliotuchagua tutaendelea kupigana kuhakikisha ya kwamba barabara zetu zinakarabatiwa na zinapitika kwa muda wote wa mwaka bila kujali wakati wa masika au wakati wa kiangazi. Naomba tuendelee kuunga mkono Chama cha Mapinduzi, tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais na kumwombea. Asanteni sana na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa